Hii nimeshaona kwa wafanyabiashara wengi wanalalamika, hasa wa mikoani, wanasema kwamba huku biashara bila kukopesha watu hauwezi ukauza. Ngoja nikwambie, mmewazoesha, wataua biashara zenu, na wengi biashara zimeshakufa kwa ajili ya kukopesha kopesha vitu. Sasa ufanyeje? Hata kama watu wamezoea, tumia hizi mbinu kubwa tatu. Mbinu ya kwanza wanaitumia wafanyabiashara zaidi wa Dar es Salaam, watu ambao wamezoea vya kukopeshwa, wao ndio wakukopeshe, yaani walipe kidogo kidogo. Si unauza saa, si unauza mikoba. Kama mkoba wako unauza shilingi 20,000, watu walipe hata kwa awamu tatu, alipe 7,000, baadaye alipe tena 7,000, mara ya mwisho amalizie 6,000 iliyobaki, alafu achukue mkoba wa kwake. Hii itakusaidia mtaji wako kutoka kwa watu na itakusaidia wewe ndio uwe na mtaji ambao ni mkubwa, uongeze mzigo. Lakini mbinu ya pili unaweza ukaitumia kama ya wauzaji wa viwanja. Ambacho unakifanya ni kwamba mkoba si unauza 20,000, kwa keshi ni 20,000, kwa mkopo ni shilingi 23,000. Hii itakusaidia hata kama mtu atachelewesha kidogo, uweze kufanyaje? Uweze kutengeneza faida ambayo ni nzuri, kwa sababu biashara ni cash flow. Namba tatu, kuwa mkali. Unajua hivi vitu vilikuwepo tangu zamani, ndio maana wale wenye vibanda, wenye maduka walikuwaga sasa kule vijijini na mikoani wanaandikaga kabisa kwamba hakuna mkopo, au hatukopeshi, au tunakopesha kesho. Na wewe fanya hivyo. Lengo ni kutofilisika huku ukiwa unawadai watu wengine, na watu wengi huwa hawalipi. Lakini jambo la mwisho, kuwa tu na msimamo, waambie kabisa mimi ninauza kesh. Pasipo hivyo watu watakuzoea, na ukiwa mpole watakufilisi kabisa, kwa sababu huwezi ukaenda kuwashtaki sehemu yoyote. Hata ukiwashtaki hiyo ni kesi ya madai. Sasa hiyo unawachia wanasheria, ila wewe utafilisika.